County pia maneno ya ushuru tutaangalia hiyo maneno na mtalipa ushuru kwa miaka 2. Ya pili tumesema pia ile industrial park tunajenga Likuyani, value addition, the priority watakuwa beneficiaries wa leo kupewa nafasi ya kufanya kazi hapo. Pia tumesema upande wa kiosks, zile kiosks tumekuwa tumewapatia mama mboga peke yao Kakamega Town, Mumias Town. Nyinyi vijana beneficiaries mulete list kwa ofisi yangu Kakamega County na nyinyi wote mtapewa viosk bure. Ya nne tumesema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ameanzisha digital programs, kazi za mitandao. Wengi wenye hawana makompyuta na nini na nini, kuna grants kutoka kwa Ministry ya Trade, kuna grants kutoka kwa Ministry ya Cooperative. Tutatumia hiyo nafasi tuanulie kompyuta ili muende kwa mtandao digital jobs, kwa sababu leo nyinyi beneficiaries. Na mwisho kabisa ni kushukuru Rais, and this program is so important. Rais, ningeomba usongeshe kutoka 70 youth per ward peleka mpaka 100 per ward, watu wafaidike, pesa mfukoni. Asanteni sana.
Thank you. The problem is Deputy Governor amechukua mic yangu, sasa siwezi kukatiza. So Your Excellency, kwa ile jambo la digital niko na maswali mawili hapo. Ya kwanza, kuna hii AGPA ambayo mlianzisha kwa ile serikali in the last administration. 30% were young people, youth, women and persons with disability. But najua hivi karibuni umeweza kutilia mkazo ya kwamba hii mambo ya pending bill tuone vile tuta resolve. At the national level you've given us a direction, lakini mimi nataka tuseme jambo moja because hao watu wamesema mahali wanafinywa kidogo ni huku kwa county government. Sasa leo maybe waambie tu jambo moja, manake hiyo ndio soko kubwa ambao wataanza kusupply. Your Excellency, jambo la pili ni mambo ya digitization. You've been very big on digitizing our government service. So far we have onboarded 22,000. Na hii process yote, application up to selection, hata kutumiwa message kuitwa hapa imekuwa through digital channel. So what opportunities do you see here yenye hawa vijana wetu wanaweza leverage kwa ile mkakati ambao uko nao, Your Excellency?
Asante sana. I think the questions that have been asked is about how do we leverage on technology to make it easier and much more transparent for us to work with citizens. I think right from the beginning,